Naam, karibu sana mtazamaji wa Habari Extra Fact, endelea kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata uhondo kwa yale ambayo tunakuwekea. Leo basi tumtazame Ferooz, maarufu sana kwa nyimbo zilizofanya vizuri na kukonga nyoyo zako. Feruzi Mrisho Rehani, Ferooz kwa wapenda muziki mzuri wenye ujumbe, bila shaka watakuwa na kumbukumbu nzuri za nyimbo za taifa kama vile Boss au Starehe. Kama hiyo haitoshi, watakumbuka pia wimbo wa majonzi wa Kamanda ambao waliufanya kama kundi la Daz Nundaz. Humo ndani sauti ya kichwa kinachokwenda kwa jina la Feruzi Mrisho Rehani Ferooz kilikonga nyoyo vilivyo sana. Jamaa alifanya makubwa sana kiasi cha kumgusa hata rais wa wakati huo hayati Benjamin William Mkapa, ambaye ilisemekana alimpa zawadi ya ndinga la kifahari aina ya Jeep baada ya wimbo wake wa Starehe kufanya vizuri na kufikisha ujumbe kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Hapa katikati mchizi alikuwa kimya kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, lakini watu wengi walijiuliza Ferooz yuko wapi? Habari Extra huwa tunafichua mambo mbalimbali na kuibua yale yaliyopita. Huenda tukatengeneza hisia mpya zikawa msaada kwa muhusika au hata wewe kukukumbusha wewe mwenyewe. Muonekano wa Ferooz kwa siku za hivi karibuni umehusishwa sana na madawa ya kulevya. Watu wanasema Ferooz ni mtumiaji wa madawa hayo, ndio maana anaonekana hivi kama unavyomuona kwenye picha. Lakini yako mengi mengine kuhusu lile gari linalosemekana amepewa na rais kwa wakati huu hayati Benjamin Mkapa, lakini yeye mwenyewe anasemaje? Basi ungana nami ni kuwekee wazi kila kitu hapa kwenye Habari Extra. Mwimbaji huyu aliwahi kutikisa na ngoma kali ikiwa ni pamoja na Starehe, miaka zaidi na zaidi itaendelea kudumu. Ferooz mwenyewe aliwahi kusema kuwa kuna watu wanaojaribu kumbomoa, na anasema kwamba hata kwa kutumia uchawi, na kwamba anaamini walijaribu kufanya hivyo kwake pia. Ferooz aliwahi kusema kwamba waliokuwa wanadai amepotea kutokana na kutumia madawa ya kulevya ni sehemu ya watu waliokuwa wanajaribu kumbomoa kwenye jamii ili asiweze kurejea tena kwenye kiwanda cha muziki, lakini wameshindwa. Kwenye game kuna mambo mengi sana, kuna propaganda, aliwahi kusema Ferooz. Anasema haters wanaweza kusema walikuwa wanatumia njia hiyo kutaka kumbomoa yeye, wala si mtumiaji wa madawa hayo, na anasema wanaotumia sio wanaonekana kwenye majumba ya soba. Katika hatua nyingine, msanii huyo aliwahi kukiri kuwa alitengeneza pesa nyingi wakati wanafanya muziki na kundi la Daz Nundaz, lakini mgao wa pesa hizo ulikuwa changamoto iliyobadili mambo mengi sana. Wakati huo wanagawana sawa, baadhi ya wasanii wa kundi hilo walikuwa hawafanyi kazi kwa bidii wakiamini mgao upo pale pale tu, lakini walipoanzisha taratibu wa kugawana kwa asilimia kutokana na kazi aliyofanya kila mmoja, ndipo ulipozuka mzozo na lawama. Kundi la Daz Nundaz lililokuwa linaundwa na Ferooz, Daz Baba, Sajo, Kritiki na Larumba lilivunjika baada ya kuachia albamu zilizofanya vizuri mwanzoni mwa miaka 2000. Ferooz yeye mwenyewe bado anasema anauweza muziki.
Sasa machungu ya dunia nayaonja.
Basi Ferooz huyu, moja kati ya mambo ambayo unapaswa ufahamu kuhusu safari yake hii ya muziki, tuangalie hili la kupewa gari na hayati Mkapa. Moja kati ya mambo ambayo anashukuru Ferooz ni katika hotuba ya hayati Mkapa ambayo anasema kupitia wimbo wake wa Starehe, akasema Ferooz anastahili zawadi kwa kazi ile. Hivyo kwa kipindi hicho yeye alikuwa ndio alikwenda kununua lile gari la Jeep ambalo linasemekana alipewa. Kwa hiyo lile gari alinunua kwa pesa zake za muziki, na anasema kwamba alikwenda Dubai kulinunua na kuliingiza nchini yeye mwenyewe. Hata hivyo, zawadi ambayo rais alisema anastahili kupata hakuwahi kuipata, Ferooz anasema hivyo. Mbali na hilo, Ferooz anasema gari hilo baadaye alikuja kuliuza kwa kuwa aliona tayari imepitwa na wakati. Ile Jeep kwa kifupi, baadaye nilikuja kuiuza, maana ingekuwepo mpaka leo huenda ingekuwa banda la kuku. Kwa hiyo niliuza kama miaka 10 iliyopita huko nyuma, alisisitiza Ferooz. Mbali na hilo, msanii huyo Anasema bado anauweza muziki, lakini pia washabiki bado wanamuhitaji. Ferooz amedai kwamba baada ya Chidi Benz kuonekana afya yake ilikadhoofika kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya, basi mashabiki wanamchukulia kila msanii aliyepungua mwili wake anatumia unga. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Ferooz aliwahi kuandika tatizo la wabongo wanapenda kumjaji mtu na kupenda kumuongelea mabaya mtu na sio mazuri yake, hasa asipotoa kazi msanii kwa muda mrefu, watu wanazusha rumors kibao. Wengine wameanza kutafuta kiki kwa kumnyoshea vidole yeye na kumtangazia kwamba ni mtumizi wa madawa ya kulevya. Kwa leo mimi na wewe tuishie hapa, lakini tuachane na yote hayo. Unaikumbuka kazi gani nzuri ya Ferooz? Mimi nitakwambia Starehe. Wewe je? Hii ni Habari Extra Fact. Angusha komenti yako, nini kuhusu Ferooz?